Afisa msimamizi wa idara ya afya katika serikali ya kaunti ya Isiolo, Mohamed Abdikadir, amejitokeza na kuweka mambo wazi kuhusiana na utepetevu wa madereva wa ambulensi Isiolo. Akiongea na Headmaster Networks, Daktari Mohamud ameweka mambo paruanja kuhusu huduma na malipo ya huduma za ambulensi baada ya malalamiko kutoka kwa wakazi.
Ambulance, tulileta ambulance tatu mpya. Hizi ambulance tatu mpya inapeana services kwa wale ambayo wanahitaji hiyo services, wale wagonjwa mahututi, wale wanataka kupelekewa referral inatumia, ama wale wamama ambayo wameshindwa kujifungua tunatumia ambulances. Na watu, kuna kitu ambayo nataka kujulisha wananchi wetu wa Isiolo ya kwamba ambulances ambayo tunatumia hapa, ikiwa ni ambulance ya hospitali, kuna kitu inaitwa cost sharing. Vile ukikuja unapitia kwa lab unalipa pesa kidogo, unapita kwa dawa unalipa pesa kidogo, hata kwa ambulance services ukihitaji kuna pesa kidogo utalipa ambayo ina fuel hii gari ambayo itakusaidia. Haitakulipisha kama gari za private, lakini kuna pesa kidogo ambayo unachangia ya mafuta ambayo inaweza kukusaidia. Hatujafanya ile free services, lakini hapo mbeleni mambo ikikuwa mzuri tunaweza kufanya, lakini sheria ile tuko nao kwa saizi inasema gari ya ambulance inafanyiwa cost sharing. Ukienda kaunti ya Meru, kaunti yote ambayo hapa yote ya Kenya, ambulance yake unalipia hapo, ndio mtu anaweza kutumia hiyo ambulance. Lakini kwa wale wamama ambayo wanajifungua na wamepata complication ama wale wanatokwa na damu, wale wameshinda kujifungua wanataka kufanya operation, wamama kama hawa tunawafanyia free services. Na mjue kwamba hata maternity wakikuja, tukitumia ile Linda Jamii, sio Linda Mama, Linda Jamii, kuna either unalipa hiyo services ya maternity kwa njia ya kusha, ama unatumia pesa cash kujilipia services. Hakuna free.
Kadhalika amesema mipango inawekwa ili kupata huduma za bure.
Baadaye kuna mpango inaendelea ya kwamba maambulances yote pia itawekwa kwa chini ya UHC, Universal Health Coverage, ambaye itasaidia ukiwa na SHA unaweza ku access pia ambulance service, lakini hiyo ni kitu ambayo iko kwa process, inatengenezwa kutoka huko juu, tunatarajia itufikie alafu iweze kusaidia watu na SHA. Lakini kwa saa hizi ukiambiwa ambulance unalipia kidogo cost sharing, ama unaambiwa unaweka mafuta kidogo, hiyo sio hatia. Usiende kwa social media kuanza kuongea kwamba ati yes, ambulance ya serikali tunalipishwa pesa. Hapana, hiyo ni cost sharing na ni kawaida, hiyo ni mambo ya serikali.
Na je, nikihitaji huduma za ambulensi kama mkazi wa kaunti ya Isiolo?
Ambulance ukiwa unataka services ambulance, kitu kwanza unakuja hospitali, wale wagonjwa ambao wako hospitali ndio huwa daktari anaangalia na anaandikia referral. Na referral ukiandikiwa hapo ukiwa hospitalini ndio kutumia pay bill ya hospitali unalipa cost sharing hiyo ya mafuta. Ukilipa cost sharing, sasa hospitali inakuwekea mafuta, gari inakuchukua inakupeleka pale unaenda. Ambulance yetu inatumika 24 hours. Iwe ni usiku ama mchana tunasaidia. Kama sasa leo hii tulikuwa na shida ya waizi ambayo waliingilia hapa Isiolo, wakachukua ng'ombe zaidi ya 175, wakapandisha hii milima iko jirani hapa tu karibu na Isiolo. Watu wetu wa security wakashikana wakakimbiza hiyo mali. Mali saizi imepelekwa pale fulani inaonekana, askari wetu naye wako gangari, na walipoanza kufanya shootout kama wakati wa saa tano, 6 hapo, askari wetu mmoja akajeruhiwa. Ambulance yangu ilikuwa on standby, ilikuwa imebeba askari, I mean, ilikuwa na hapo karibu na hiyo pale ambaye vita inatendeka, ikaleta huyo askari mara moja, na askari huyo anahudumiwa saa hizi tukiongea, na he is out of danger. Risasi ilipiga mguu, haijavunja mfupa na anashughulikiwa.
Hata hivyo, amepuuzilia mbali madai kuwa madereva wa ambulensi hizo wana utepetevu.
Ambulance yetu kama mnavyojua iko hapo hapo hospitalini, na wakati wote ambaye emergency inatokea iko tayari kuhudumia wananchi. Kama wakati ule kulikuwa na accident hapa maili 7, gari ilikosa brake na watu wengi wakajeruhiwa.
Wakati huo kulikuwa na maneno mingi ilikuwa kwa social media kwamba ati ambulance drivers walikuwa wanaangalia mpira walikosa kufika. Hiyo maneno yote ilikuwa ni uongo mtupu. Mimi mwenyewe nilikuwa hapa on the ground, tulikuwa pamoja na hata chief officer wa medical service kutoka Samburu, Dr. Ndeki, tulikuwa naye hapa hivi, tulikuwa pamoja na wagonjwa. Ambulance yangu yote tatu ilikuwa hapa on the ground, yote mbili, moja ilienda Kerwa kupeleka mgonjwa mwingine ICU na mwingine ilienda General Hospital ya Meru kupeleka mgonjwa wa ICU, kwa sababu ICU yetu hapa beds ilikuwa imejaa. Sasa tuliomba ICU ya jirani ikapeleka, na yote mbili sisi ndio tulifuel kwa sababu ilikuwa ni emergency. Hakuna mtu hata mmoja aliweka mafuta hiyo gari, sisi wenyewe kama kaunti tuliweka mafuta. Kwa hivyo watu wasiongee maneno ambayo hata hawaelewi.